Kuwa mpagani ambaye alikuwa bado hajaamini, alikuwa amejitwalia wanawake wawili ama watatu, na neema ikaja kwake ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Akaamua kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Je, ni halali yeye kuendelea kuwa na hao wake watatu ama wawili ambao alikuwa tayari amekuwa nao kabla ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, ama kisha kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake atamchagua mke ambaye ataokoka naye na kubaki naye katika maisha yake yote ya Ukristo?
Do wandugu wasikilizaji ambao mnatutazama na watumishi wenzangu, Mungu awabariki sana, na nashukuru sana mtumishi wa Mungu kwa hilo swali.
Ndio. Amen.
Swali ni nzuri sana. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Maandiko matakatifu ninaamini ya kwamba yako wazi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 3 na kuonesha kwanza jinsi Mungu alikuwa anaumba, na akasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, na kwa mfano wa Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke, si vile? Huku nako akasema eti Mungu akaona si vyema kwamba Adamu akae peke yake, akasema nitamfanyia nani? Nitamfanyia Adamu msaidizi. Haleluya!
Amen.
Amen.
Mungu ni mwema sana.
Amen.
Mungu anatupenda ndugu zangu.
Amen.
Amen.
Narudilia kwa hili neno ambalo Paulo anasema sionei injili haya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ni uweza wa Mungu ulio ndani yetu.
Amen.
Unaona?
Ndio.
Sionei injili haya.
Haya.
Na mimi siwezi kuionea injili haya. Ikiwa kwamba Yesu Kristo alikuja kwa namna moja na kwa nia moja peke yake, kuja kutoa yale maozaoza ambayo shetani alipandikiza ndani ya kanisa, yale maozaoza ambayo shetani alipanda ndani ya kanisa. Ndio maana kwa upande mwingine ukisoma kitabu cha Jacques ndo na Yakobo, anasema hivi ya kwamba shetani ameingia kwa siri kanisani na watu wa Mungu pasipo kujua wanaanza kumwabudu.
Yakobo. Kanisani na kujifanya kama malaika wa nuru. Kuwamwabudu.
Sasa amejifanya kama malaika wa nuru, na watu wa Mungu pasipo kujua wanaanza kumwabudu, wanafikiria kwamba ni Mungu na upako, wanasikia tumebarikiwa, kumbe ni mapepo.
Wanamwabudu. Wanafikiri ya kwamba ni Bwana. Haleluya.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Asema akamfanyia msaidizi. Ndio maana huko kitabu huko chini anasema haikukuwa hivyo toka mwanzo. Kama Mungu angeweza kumpatia mwana Adamu, Mungu angefanya hapa budongo ulikuwa unakosekana, angefanya hata na wake wengi sana anampatia. Lakini Yesu alisema haikukuwa hivyo. Iko anawapatia ile reference ya kule kumwanzo, iko anatafuta kuonesha uweza wa Mungu kwamba Mungu ni Mungu mweza yote. Iko anawapatia ile kuwabeba nyuma wa medite mwa ile hali kwamba Mungu ni Mungu mweza yote. Kama Mungu angependa kupatia Adamu wanawake wawili, je, ingemshinda? Haingemshinda. Lakini mjue ya kwamba ikiwa kwamba wanawake wanaongezeka ni kwa sababu Mungu akifanya jambo analifanya jambo kwa kutafuta kutimiza kitu fulani, kujinyakulia utukufu. Kama wanawake watakuwa wengi ni kwa sababu ya unabii utimilike.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio maana wakati Yesu alizaliwa Nazareti, alitimiza unabii ambao Isaya alitabiri kwamba Nazareti ni hivi na hivi na hivi. Ukisoma maandiko anasema kila neno ambalo lilikuwa linazungumziwa, Yesu alikuwa anafanya kila neno ambalo alikuwa na Mungu alikuwa anatenda kwa kukamilisha unabii. Ndio maana alimwambia Musa wakati anamaliza kupigana vita, sasa andika haya mambo ili ya kwamba watakaokuja nyuma yenu wasomapo habari hizi wapashe kujua ya kwamba mimi ndiye Jehova. So, c'est-à-dire Mungu alikuwa anafanya jambo kwa kutaka kujichukulia utukufu.
Amen.
Kusiko confusion, mbona wanawake wako hivi, mbona wanawake wako hivi? Kila neno ambalo Mungu anatenda iko analitenda kwa reason fulani, na hiyo reason kwa sababu tu kujichukulia nini? Utukufu, kuchukulia sifa. Sasa basi kuna kuja swali, huyu alikuwa yuko mpagani, na katika hali ya giza kusipokujua, katika hali ya ujinga, katika hali ya upumbavu, akafanya hivi na hivi na hivi na hivi, akaoa wanawake wawili, watatu, wanne, watano. Sasa yeye akakaa, kwa sababu kuna wachungaji wengine, kuna makanisa mengine bado wanaendelea kuchunga yale maozaoza. Unaona, wangali wanaendelea kuchunga yale maozaoza ambayo Yesu aliona kwamba ni mabaya na watu wanaona kwamba ni mema, kwa sababu Biblia inasema hivi, huyu Paulo katika kitabu cha Wakolosai hapa 3 anasema hivi, watu wa dunia yale ambayo yangewapasha kuonea aibu wao ndio wanafurahia, lakini sasa sisi yale ambayo wenzetu wanafurahia tunaona kwetu kwamba ni aibu. Ndio maana tumejitoa kuja kudefendre Injili. Sasa huyu mtu akaoa wanawake wawili, akaoa wanawake watano, akaoa wanawake 10. Sasa inafika unaenda kwa Zuma, rais wa South Africa, unaenda kwa Tshisekedi, rais wa Kongo. Mungu asaidie sana.
Amen.
Au unaenda kwa mfalme fulani, tukamate example au mfano wa wafalme wanaoa sana, rais wanaoa sana, kwa sababu wanaoa sawa sawa na uwezo wa pesa yao, lakini hawaoi kwa sawa sawa na uwezo wa injili ndani yao.
Amen.
Sasa mtu kama ulikuwa unafanya mabaya na wewe unafikiria kwamba uko unatenda ni mema tu, sio mabaya, unaona tu kwamba vile uko unafanya ni vizuri, ni vizuri, unaishi katika hali ya ujinga namna hiyo, kujua kwamba kukunywa maji sio dhambi, uasherati sio dhambi. Sasa Yesu Kristo kama kweli alikuja, nikuulize, alikuja kwa nini?
Kuja kutukomboa.
Kuja kutukomboa. Kutukomboa tulikuwa tuko wapi?
Tulikuwa gizani.
Tulikuwa tuko gizani. C'est-à-dire anakuja kututoa, kutuambia huko kwenye mko mnaishi ni mabaya. Unaona? Anasema pana, huyu bwana, huyu adui ashaplante vitu vingi sana. Huyu adui ashatia maozaoza mengi sana. Kumbe acha sasa na mimi niende niwaoneshe watu wangu wale watakaokubali. Ndio maana nasema tazama jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kwamba kila mwaminie asipotee. Haleluya.
Amen.
Kila fanye nini? Kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Pale chini yake 17 anasema wote waliomwamini Yesu Kristo wote wamefanyika wana wa Mungu, lakini wale ambao wamekataa kumwamini Yesu Kristo wote wameshahukumiwa. Pale hakuna faveur, ile iko conditionnel na huwezi kubadilisha papa. Sio kama mnaona. Wote ambao wamekataa kumwamini Yesu Kristo, wote ambao wamekataa tayari wameshahukumiwa. Hakuna tena pale sema ni faveur ni nini. Ndio maana huyu mtu anaoa sasa wanawake wawili. Alikuwa anaoa yuko wapi? Mzambi. Voilà. Sio kama iko clear. Haviombi hata kwenda ku university. Juu utatue hii swala. Iko mzambi na Yesu alikuja kututafuta mtu wa dhambi. Donc alikuja kututoa mabaya twende kufanya mema. Si vile nafikiria. Sasa huyu alifanya katika hali ya dhambi. Na Yesu alikuja kutafuta nani mwenye dhambi. Si vile papa? Ehe. Sasa nakuja nakwambia, bwana, hii mali yote yenyewe ulipata mwizi. Hii kazi uko unafanya ni mabaya, ni mubaya, bwizi ni mubaya, burozi ni mubaya, uchawi ni ubaya, uongo ni ubaya. Unaona sasa? Lakini unakia kuangalia katika hali ya wizi, ushakuwa na manyumba, uko na mabidii 10, uko na maparsele 10, uko na magari 10. Unaona? Lakini sasa injili inakuja. Yesu Kristo anamtuma Baba Thomas, wende uhubirie yule mtu, umwambie kwamba Iko mzambi. Haleluya.
Amen.
Papa Thomas anajazwa na ujasiri wa Roho Mtakatifu. Anaenda pale anamwambia Papa, Biblia inasema hivi, kuiba ni dhambi. Mbona sema mimi nilikana najua kama kuiba ni mzuri. Hapana, angalia, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Kutoka sura 20, asema ni mimi Bwana Mungu wako nilikutoa katika nchi ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kumbe hivi vitu unafanya ni kinyume na mapenzi ya Mungu, na kila mwenye dhambi atahukumiwa. Bwana anashtuka. Sasa Bwana, ni dhambi? Aseme ndio. Bwana, niombe Mungu wako anisamehe na mimi nampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Ndio. Kumpokea Bwana Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yako, hiyo haitoshi tu. Unaona? Asema atakayenifuata sasa, hapo ndio kushika. Ajikane mwenyewe, kisha auchukue msalaba wake ajituke, kisha alafu kisha kujitwika afanye nini? Anaanza njia kunifuata. Sasa kujikataa, kujikana maana yake nini? Kujikataa maana ni kujinyima kile ambacho watu wanafurahia, watu wa ulimwengu. Yeye anasema kwangu mimi hapana. Unaona, kujikataa. Sasa kujitwika msalaba ndio yale mateso sasa. Ile furaha ulipata mubwizi, ile pleasure ulipata mubwizi. Unaona papa, ile enjoyment yote ndio ulipata huko mubwizi. Unatembelea magari, unafanya nini? Anasema hautaokoka ulivyo. Ndio pale sasa Mathayo, ni Mathayo, ni Zakaria? Ni Mathayo. Nani ule mwenye Yesu alitembelea? Zakayo.
Zakayo, ndio.
Zakayo alikuwa mtoza nini? Mtoza ushuru. Wakati alisema wokovu unaingia ndani ya nyumba hii, Zakayo alimwamini Yesu, akampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, lakini hangebakia na ile mali tena. Ilafali Zakayo aanze upya, kwa sababu wakati unabatizwa unakufa na Yesu na unafufuka na Yesu.
Amen. Amen.
C'est-à-dire vile vyote vya zamani vyote unafanya nini? Unazika, unakubali kuacha. Unasema kama ni magari, kama ni manyumba, kwa sababu ya ufalme wa Mungu, kwa sababu ya Yesu Kristo, nafanya nini? Nina décider leo, ninaacha, wala sitafanya nini? Sitarudi nyuma. Ndio pale anasema wende uuze mali yako, wagawie maskini, alafu nifuate.
Amen.
Kwa nini? Hataki kwamba angeokoka na ule ule uchafu, naokoka na ule yale maozaoza. Ndio Wakristo wa leo. Mkristo wa leo unamwombea sasa, napokea Bwana Mwokozi wangu, unaenda unambatiza, anaanza kukaa kanisa, lakini ile hali ingali ile ile, hajabadilikaga. Unaona, iko na radio alibaka mubwizi, iko na telefoni alibaka mubwizi, iko mwake munyumba. Sasa unaokoka aje na mwako ngana vitu ngavi na connecte na giza tena? Lazima vile vitu ufanye nini? Vyote vyote utupe nyuma, uache, unaanza safari mpya na Yesu Kristo sasa, kwa sababu anasema vile vyote ulipoteza kwa sababu ya jina langu. Anasema walioacha baba na mama, walioacha mashamba, walioacha nini, ndio zile situation, vile vitu tulikuwa navyo vyote tunaviacha. Ile furaha tuliona kwamba ni furaha kwetu tunaiacha, tunamfuata Yesu. Yesu anasema watapokea maradufu.
Amen. Amen.
Donc Mungu atajumulisha tena katika hali mpya.
Amen.
Mungu atarestore tena katika hali mpya. Unaona? Kisha haiko tu kurestore hapo kwa dunia, na ufalme wa Mungu anakupatia sasa furaha ya milele na milele. Unaona? Sijui kama tunaelewana pale.
Amen.
Sasa wale wanawake uliwaoa wako uko mzambi, uko mzambi, ulioa wale wanawake uko mzambi, hujamjua Yesu Kristo. Injili inakuja, wanakuhubiria hapana, poligami ni dhambi, kuwa na wake watano wa 10 ni dhambi. Sasa na usitoshe na ushazaa nao na watoto na watoto ushazaa nao. Sasa injili inakuja nasema, nifanye aje sasa? Na watoto nishazaa na wanamke nishakuwa nao miaka, nifanye nini? Nitawaacha. Haleluya.
Amen.
Ndio. Hiyo ni kweli. Lazima, hawezi kwenda kwa Yesu Kristo Hawezi kumfuata Yesu na yale mauzauza tena.
Amen.
Unaona, wakati Bartimayo alisikia akauliza, ni nani anapita? Haleluya.
Amen.
Wakamwambia ni Yesu anapita. Akapaza sauti akalalamika, "E mwana wa Daudi, unirehemu." Mwele kote alikuwa nayo, alikuwa na vitu vya kuchangachanga, alikuwa na maepo, alikuwa na matunda, alikuwa na kila kitu, alikuwa kipofu, kila kimpatia anatia.
Ndio.
Huo ndio mfano wa mwanadamu. Lakini alifanya nini? Alivua, alivua kusudi akuwa mwepesi kukimbia. Haleluya!
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo, tunapasha kuwaacha wote vyote vyenye tulipata muhali ya dhambi, tunaanza maisha mapya na Yesu. Tunafanya nini? Tunakubali kufanya nini? Kuzika. Sasa tunaamuka katika ubatizo, tunaamka na Yesu hivi, tunaamka tuko kiungo kipya, na ya kale yamefanya nini? Yamepita. C'est-à-dire ulikuwa na mwanamke wawili, ulikuwa na mwanamke watatu, na hauna ta droit ya kufanya choix mwa wale wanamke, aseme no, mi nitaokoka na huyu, nitamwacha huyu, huyu ndio nitaokoka na huyu. Ah, ah. Biblia inasema hivi, mwanamke wa ujana wako. Haleluya! Mwanamke wa ujana wako. Unaona sasa vile hivi, kwa mfano mimi niko na mama Mary Subira, namuoa Subira, ni mwanamke wa ujana wangu, sawa? Ni mwanamke wa ujana wangu, ninamuoa katika hali ya kwenda tamaa tena. Sikia sasa, dhambi, kwa sababu dhambi ikichukua mimba, tunaona tamaa, tamaa inachukua mimba kisha inafanya nini? Inazaa dhambi, si vile papa? Sio process hizi. Sasa unamkamata katika hali ya dhambi, katika hali ya ujinga, ulikuwa haujui, so unahubiriwa, unafanya nini? Eh bwana, utaenda wale wamama unawaita. Haleluya! Wale wamama utawaita, unawaambia hivi, wake zangu mimi nawaita hapa, nilifanya haya mambo yote kwa ujinga, na mimi nataka kwenda mbinguni. Nimekubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na kumfuata na kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo nawaombeni munisamehe. Unaona, nawaomba sana munisamehe, kwa sababu Biblia inasema hivi, Yesu anasema mkijua kweli, kazi ya kweli ni nini? Itakuweka huru na mtakuwa huru kweli kweli. Wakati unazungumza kweli papa, ile kweli hata kama itakuwa ngumu kuielewa, hata kama itakuwa ngumu kuipokea, lakini itamweka huru tu. Haleluya, itamweka tu huru.
Amen.
Sasa kwa hiyo sina choice ingine, mimi nimekubali kumfuata Yesu Kristo, nimeamini kwamba nilikuwa mgiza. Basi kwa hiyo toka leo mimi ni kiungo kipya. Sasa wake zangu mtanisamehe, niliwadanganya na mimi sikuwa najua. Wewe tunafanya nini? Wewe na wewe na wewe na wewe, nitabaki na huyu mwanamke wa ujana wangu. Unaokoka. Lakini katika hali ya Biblia hakuna kwenyewe nasema kwamba okoka na wale wanamke. Hiyo ni mafundisho ya wale wanasema okoka jinsi ulivyo. Mungu asaidie sana.
Amen.
Hiyo ya okoka jinsi ulivyo ni wale wachungaji ambao wanaendelea kuchunga ile maozaoza kwa personal interest zao. Anaona kwamba yule ni tajiri, nikimwambia aache mke wake, aache wale wanamke na anatoka sadaka ya mingi mkanisa, sitaendelea. Lakini anasema kwamba hakuna mwanadamu yeyote awezaye kusupport kazi ya Mungu. Hakuna. Wewe utamsupport Mungu? Hawezi kumsupport Mungu, hapana. Hata nikuwaje, hawezi kumsaidia Mungu. Mungu ndiye anatusaidia sisi. Sasa wanakuja na mafundisho. Unaona Paulo alikuwa anakuambia mapema sana, ikiwa ni malaika kutoka mbinguni au mwanadamu aina yoyote akikuja na kuwahubiria injili nyingine ambayo sio tukuwahubiria, huyo mtu nafanya nini? Na alaaniwe. Kwa sababu Paulo alijua kwamba hii ndio injili pekee tu. Sasa usifikirie kwamba Ukristo ni kitu kile kiko rahisi sana. Ukristo ni kitu kiko nguvu sana, kinavunja meno. Usifikirie ni kitu kibaya, manake kizito sana. Ukristo ni kitu kizito sana, kizito sana. Make ni kama kitu kenye Banakupatia condition yenye hautaweza, lakini kwa sababu ya intérêt yenye iko mwele condition. Haleluya!
Amen.
Juu ya intérêt yenye unaona badala ya ile, unaona unafanya nini? Unakubali, unaenda unatafuta kazi. Kamata mfano, unatafuta kazi, unapata kazi, ndugu yangu. Ukipata kazi, wanakwambia hii kazi hii ni ya kazi ya ulinzi, usilale, usikunywe pombe, usifanye nini, lakini kwa sababu ya benefit ambayo uko nayo badala ya ile kazi, utakubali, unatii. Haleluya!
Amen.
Huo ndio Ukristo. Haleluya!
Amen.
Sijui kama mnataka kunielewa.
Ndiyo.
Huo ndio Ukristo. Kama kulikuwa mtu mwenye anakuokoa chamba angesema amen.
Amen.
Kweli kabisa.
Amen.
Huo ndio Ukristo, kwa sababu ya benefit ambayo unaona badala ya ile kazi, binyi utaganye, binyi utapata mwa ile kazi vitakufanya wewe kuwa mtu fulani kesho. Ndio, hapana leo, kesho utakubali kusubmit na kutumika under ile macondition. Sasa na wewe unawaita wale wake wawili pale, unawaambia ukweli, unaona, unawaambia ukweli, unasema Bwana, mimi nimekubali kuokoka na kumfuata Yesu Kristo, na siwezi kumfuata Yesu Kristo na niko na hii mizigo yote, sitaweza kutembea, sitaweza kutembea. Kwa hiyo nakuombeni mnisamehe. Na Biblia inasema kwamba hivi, badala ya msamaha hakuna nini? Hakuna hukumu. Unakuwa huru, unakuwa huru papa, unakuwa huru. Badala ya msamaha hakuna hukumu tena, munisamehe. Wao wasipokusamehe sasa ni kazi yao. Unasema mimi Mama Mary njoo mwenyewe alikuwa wa kwanza, baba alinioyaka. Kama vile Mama Thomas, baba ni mke wako wa ujana wako. Donc ule mwanamke njoo baba yako alifanya nini? Alikupatia wewe, ndio mke wa ujana wako. Unaona papa, huyu bwana jaoa ngana tafuta. Wakati ataoa ule mwanamke wa kwanza, muhali yote utampata emo, ndio mwanamke wa ujana wako. Muhali yote ambayo utampata emo. Sasa kesho nakuja, wale watoto nimeshazala watakuwa wanani? Vile vitu nilipata muwizi vitakuwa vya nani? Yesu anasema uza vyote ufanye nini? Patia maskini. Kisha njoo ufanye nini? Unifuate. Kwa sababu alijua kwamba hawezi kumfuata na ngali na yeye maozaoza. Ifo vyote vitoke. Ndio maana anasema mpe Kaisari yaliyo yake. Unamwachia Kaisari vya kwake. Kusudi wakati uko unaanza safari, shetani asikuwe na connection yoyote atakupata yeye. Unaona? Ukiokoka na hii telefoni ulinunua kuwizi. Hii telefoni hii ingali toujours mlima yenye iko na kai na connect wewe na shetani. Sasa shetani iko na kuya. Sasa mchawi iko na kuya, anajua kama kuko kitu kenye na dai mwale nyumba. Anakuya. Atakuwa anapita mwa ile telefoni toujours kukia kukuchallenge. Ile ile telefoni jaribu atakuwa anatoka, atakuwa anapita mwa ile ile telefoni juu kuko kitu kenye kingali nacho. Sasa ndio maana ukitafuta kuokoka kweli kweli, kumfuata Yesu, uza kila kitu, toa kila kitu, na ukifanya hivyo haujafanya dhambi. Sasa ikiwa uko na mwaye, unaona, unawakabulia wale wanamke, unaona, unawakabulia wale wanamke na unaruhusu yoyote bila condition yoyote. Mwenye atajisikia huru kuolewa afanye nini? Na olewe. Nataka kusikia kwamba atalea watoto wake peke yake afanye nini? Kama uko na pesa unampatia, unaseto kila mtu, watoto watasoma. Unaona, watoto watasoma, bale watoto ni mali ya Mungu tayari.
Amen.
Haleluya, Mungu abariki sana.
Amina.
Amen.
Wale watoto ni mali ya nani? Ya Mungu. Wale watoto ni mali ya Mungu. Unaona, kama vile unakamata vile vyenyewe ulipokea vyote, vile vyote ulipata mwizi vyote, anafanya nini? Ununue, uviuze vyote, ufanye nini? Pelekea mayatima na wajane, kwa sababu wale ni mali ya nani?
Ya Mungu.
Ni mali ya Mungu, wakule wao, kusudi wewe usipate kitu chochote kenye shetani atakuwa anakuja kupitia mule. Shetani asikudai neno lolote. Wakati unaenda huko kabisa freely, shetani anaangalia huko, anataka penzi au bwana alitoa. Unaanza maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Sio kama mmenielewa au kuna neno la kuongeza.